Sana na Young Blood yuko hapa. Naomba sasa muongee, sasa ni muda wenu sasa wa kujieleza haya mambo yalianzia wapi, yalifikia wapi, kwa sababu nafikiri live ile nyingine ilikuwepo kule, mumeisikia. Mumesikia vizuri kila kitu. Nimepokea evidence nyingi sana kuwahusu, mambo yalikuwa ni mengi mpaka nikainua mikono, but nikasema no, siwezi kujudge mpaka pia na nyinyi niwasikilize. Yani karibuni sana warembo, na mjisikie mko huru.
Asante, tunashukuru.
Ndio.
And pia kufika huku kwa akaunti yako, we don't take it for granted, so we appreciate. So mi ndo naitwa Moyo, Moyo Cortez ama Mama Gael, and
Mi ndio Tini mwenye mnasikia Tini Tini ni mimi wa kumodel.
Yeah, na mimi ni fourth born, huyu ni seven.
Mi ni seventh born.
Yeah, and Young Blood is our brother. Amenifuata actually after mimi ni Young Blood. So yeah, so naomba hata mimi nianzie from the word go. Ndio pia ingine nilisikiza, so mkubali pia mimi nijieleze, sio?
Hebu kiasi kiasi kiasi.
So sorry? Aha.
BK, hebu niweke big screen kiasi kiasi, moyo saa.
Sawa, sawa.
Wait. Moderator, nisaidieni kazi tafadhali. Good.
Oh, uko aje Boscan?
Niko poa sana, karibu.
Moyo uko aje?
Niko fiti.
Vini uko aje?
Niko my brother, niko.
Uko poa?
Niko
And I hope, aya, and I hope pia nyinyi guys mko poa.
Yeah.
So hii kitu itakuwa different juu najua moyo venye nilikwambia nataka ukam kwa hii live ya BK, kuna vile ulijua.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ngoja. Anyway, karibu sana, habari zenu guys, comment section, habari zenu, habari za kushinda. Leo sipo kwenye ile mood ya kawaida, nataka kusikiliza hii kesi inavyoenda. Tafadhalini na waomba sana, kama hutaki kublokiwa, tafadhalini na kuomba. Unajua mi ni mtu wa watu yani, tu respect watu, tusikilize upande wote, then baada ya hapo hata Ann pia atakuja, tutazungumza kama watu wazima, tumalize hili jambo. Tafadhali hakikisha unaheshimu watu kwa sababu hamjuani. Haya mambo hayajatutokea sisi, yamewatokea wao, hatukuwepo. We listen but we don't judge. Thank you, very important. Anyway, karibu sana Moyo na huyu mwingine, huyu mrembo Twini, karibu
Tini.
Nine.
sana na Young Blood yuko hapa. Naomba sasa muongee, sasa ni muda wenu sasa wa kujieleza haya mambo yalianzia wapi, yalifikia wapi, kwa sababu nafikiri live ile nyingine ilikuwepo kule, mumeisikia. Mumesikia vizuri kila kitu. Nimepokea evidence nyingi sana kuwahusu, mambo yalikuwa ni mengi mpaka nikainua mikono, but nikasema no, siwezi kujudge mpaka pia na nyinyi niwasikilize. Yani karibuni sana warembo, na mjisikie mko huru.
Asante, tunashukuru.
Ndio.
And pia kufika huku kwa akaunti yako, we don't take it for granted, so we appreciate. So mi ndo naitwa Moyo, Moyo Cortez ama Mama Gael, and
Mi ndio Tini mwenye mnasikia Tini Tini ni mimi wa kumodel.
Yeah, na mimi ni fourth born, huyu ni seven.
Mi ni seventh born.
Yeah, and Young Blood is our brother. Amenifuata actually after mimi ni Young Blood. So yeah, so naomba hata mimi nianzie from the word go. Ndio pia ingine nilisikiza, so mkubali pia mimi nijieleze, sio?
Hebu kiasi kiasi kiasi.
So sorry?
Aha.
BK, hebu niweke big screen kiasi kiasi, Moyo, saa.
Sawa, sawa.
Wait. Moderator, nisaidieni kazi tafadhali. Good.
Oh, uko aje Boscan?
Niko poa sana. Karibu.
Moyo, uko aje?
Niko fiti.
Vini, uko aje?
Niko my brother, niko.
Uko poa?
Niko
And I hope, aya, and I hope pia nyinyi guys mko poa.
Yeah.
So hii kitu itakuwa different juu najua Moyo venye nilikwambia nataka ukam kwa hii live ya BK, kuna vile ulijua eh?
And wait. I have a, before uendelee. Huyu demu hatazungumza, yuko hapa kwa guest, lakini masharti hataongea chochote. Uko sawa au nisubiri mumalize kwanza?
Ai, msubiri mi nimalize.
Okay, sawa.
Hadi mi sikupanda.
Okay, good. Go ahead then.
Okay, so najua Moyo venye nilikwambia nataka tuende kwa live ya BK, venye BK alinitext na akaniuliza if niko poa na kuongea. Najua ulidhani juu niliwatch hiyo live ingine, nilishare hiyo live na nikaona hiyo live, nikaona venye iko na watu wengi, venye nikasikia conversation zote, but ulikuwa ushaniambia. And one thing I will say, juu nilikwambia Moyo kuja kwa hii live hadi mimi ndo nitaongea. Moyo, you disappointed me, sababu mimi ukuwa niambie hizi vitu zote. Mimi venye nilikujanga life yangu ikakuwa poa, niliwaambia mi sitaitaka hii familia yetu iwai kuwe kwa hizi drama za TikTok ama iwai kuwe hizi 1 2 3.
Yeah.
Mimi uliniambia shop ni yako na huyo demu, huku niambianga ati we ni brand ambassador ama we unamfanyia kazi. Mi nilijua wewe unawaka hapo venye hata nimesikia kitaja ka iPhone 12. Mimi nilidhani hiyo iPhone 12 uliniambia umejibaia, na kumbe unaona like mi ulinidanganya. Mi unajua hizi vitu mi hazinibambi Moyo, na mimi sitaki you go back and forth na huyu ani. You are guilty, you know that yes, hizi vitu zote zimefanyika na we yani umekosea, na si ati mnakuja kuwork pamoja tena, si ati sasa yeye amekuja amesema yes, alikupea 30K, alikupea 50K, alikupea 10K, amekununulia this and this and this. Hata wewe ukikuja hapo uanze kutupea story yako utuambie so it was like this, it was like this, at the end of the day hakuna kitu mna fight for ati kuna end goal Boscan ama hawa watu wanataka wapate hapo mbele.
Yeah.
Wewe unajua hata kwa group yetu kwa WhatsApp ya familia, mimi nilisema nataka kuwekea kila mtu busy, na hiyo niliwaambia nyinyi wote, na nikakwambia hadi mam nataka kumtoa kwa hizo vitu zenye watu wanamnini uto tu live zenye madhe anaingianga. Nikakuuliza Moyo, nataka mama kwenda kitu kubwa, tunaweza mfungulia kwanza kanini ile biz yenye tulifungulia mama, ukaniambia nikutumie 80K.
Wewe ni Kamotho ama Kimotho?
Ebu ni kuna tunafanya na kama
Young Blood. Mimi niko hapa na.
mi nikawaambia nataka niliwaambia mi siwezi taka ati mi niko huku watu wanaona mi niko life poa, alafu familia yangu kila siku inakuwa trashed. Mi nilikuwa najuanga wewe umeomoka, mi sikuwa ijua as in unakapitia wewe. Unajua mi nakuanga na dona Moyo, mi usupport farm, mi nalipa school fees, mi nafanya vitu vyake.
Najua.
Hata unajua na hadi nikasema hadi akina familia hadi mnajua ni venye sijakuwa town wiki yote, tulikuwa tunafaa mkuje kwangu because mi sitaki 2026 tujipate kwa vitu kama hizi, but hadi nasikia poa, mumeona like nilikuwa na vision juu mi naonanga vitu kama hizi, unaona?
Yeah.
And that's why nimekwambia kesho ende utafute. Unaona hadi mi venye jana nilikuwa na nyuki naingia TikTok napatana na hiyo video wakisema sijui kutakuwa na chai on Monday sijui nini, siku kucall siku kutext, nilifanya tu video na nikasema We hata unajua sikukutext, nilisema tu nakufungulia biz, of which nishakwambia kesho enda tafuta shop.
Mm.
Ukitafuta shop na usitafute shop karibu na hiyo place, enda utafute shop ni ulishanipee budget ya kufungua kazi kama hiyo juu you are very hard working, unaona? Na kitu yenye itakusaidia moyo ni kukua open na mtu kama mimi.
Mm.
Wewe unajua mimi na kugive mimi I cause my family all day, yani any day, juu mimi na protect kwa vitu kama hizi. Unajua Kamotho, hata kwa group niliwaambia, kwani mimi sitaki familia yetu kila siku ni Kamotho's drama. Acha ikuwe Kamotho's wameka hii biashara, wameka hii biashara, wameka na si expensive. Ulishanipe budget, nimekwambia by Friday utakuwa na hiyo biashara yako na itakuwa inaitwa the Kamotho's. Na kitu yenye nataka kuwaambia hapo Moyo na Twine, mkwange open, msikwe mnaaibisha familia ya kina the Kamotho's za vitu kaa hizo. Hizo voice notes nimezisikiza. Mi unajua mi nakuanga na do, then naenda kuambia mtu ati simu yako imeanguka kwa maji. Hiyo ni nini? Anakuja kukuaibisha juu amekupea iPhone 12. Mimi niko na iPhone 14 Pro Max kwa nyumba, situmiangi, natumia yangu iPhone 17. Unaniambia ya, like Moyo, mi nilikwambia ile time ulikujanga pale Rap and Drive, nilikwambianga aje usipelekeange watu mashida zako. Kama mi nilikufa kimwanaume until ile siku yangu ilijipa, sikuwa naenda kulilia watu ati hata nilikuwa nalala njaa, na niliwapea story kwa Obinna Show. Mimi nilikuwa nateseka but nilivumilia. The moment unaenda kulilia mtu Moyo 5K 10K, atakuja kukuaibisha.
Mm.
Azin huyo si mtu wenu, atakuja kukuaibisha. That's why unaona saa hii kama watu unaona venye watu walikuwa na furahi juu wanaona kumbe huyu anatupostianga hivi na hivi, na kumbe akiwa amejificha kazi ni kulialia kwa DM za watu ama voice note huko. It's very embarrassing. Kwanza kwa mtu kama mimi, mi niko na mabeshte, mi na hangout na watu, mi niko place tu, Mungu ameniweka tu place poa, siwezi taka aibu zingine. Ati sasa hata niko pali nilikuwa nakula tu nikipiga tu ka drink kangu polepole, nakimbia kwa gari, nimekuja kusolve. Mtu anakuaibisha juu ya iPhone 12, juu ya sijui biashara, juu ulimuomba 10K kuhama. Moyo mimi wewe unajua hata pesa nilitumia madhe juzi ile, hata ndio akakuja kuwaambia nyinyi wote, hata school fees nishalipa na mnajua venye ma 200 and za expensive za jana, but farm mi nimeibeba hivi juu mi sitaki tu Kamotho's ikuwe inaibishwa. Hiyo simu urudishe, hiyo iPhone 12 mrudishie kesho, kuja Tatu City, nimesharudi Nairobi, kesho nitakuwa kwangu kujia hiyo iPhone 14 Pro Max ufanye content zako na kesho uende utafute shop. Mi siwezi kuja hii live ati sasa ukuja uanze kutuelezea, oh, so nilipatana na yeye hivi hivi. At the end of the day hakuna kitu tunatafuta ati mbele. Unaona?
Okay.
Ati si ati mnakuja kusolve muwork pamoja. So ni udaku tu.
Okay.
Unaona, like ni udaku like so
Nipatie okay, YBK nipatie mic kidogo. Yeah. Okay, so it means kwa kile chochote ambacho Moyo atazungumza, we kama ndugu yake au kaka yake umeshagundua kwamba kwa evidence ambazo umesikiza upande wa pili ako guilty. Unakubaliana na hiyo kitu?
Mimi nimemwambia sitaki anything huyo dem atasema anataka Moyo, mpatie. Mi Moyo, kwani unaona sikiza, ndo Moyo, you are guilty.
Ni tunataka tumalize. YBK, listen, listen to me.
Uko guilty Moyo.
Yeah, listen to me. Nataka tuelewane. Unaongea na mimi kwa sasa yani. Kutokana tunazungumza kama watu wazima yani. Kwa yale yote ambayo yamefanyika upande wa pili, na mimi nikiwepo kule. So umekubaliana kwamba Moyo ako guilty, right? Good. Hiyo ni ya kwanza.
Mimi sina shida.
Good. Hiyo ndio kuwa matua ya kwanza. Je, kuna haja ya aina yoyote? Kwa sababu Moyo na huyu msichana ambaye anaitwa Ann walikuwa wakifanya wote kwa pamoja. Kwanza niseme asante, ume take responsibility kama ndugu, kama kaka, kuona kwamba kuna mahali ndugu zako pia wamekosea na ukakubali makosa bila kubishana, na uko tayari kurejesha kile chochote ambacho waliwahi kuchukua kutoka kwa nani? Kwa Ann. Hiyo yote inaonekana ni upande wa kutafuta amani between ya Moyo na nani na Ann ambaye alikuwa ni rafiki yake au mtu wake ambaye alikuwa anafanya kazi wote. Je, Kwa sasa ina maana hauhitaji Muyu ajieleze kwa sababu umeshagundua makosa yako wapi, si ndio? Right?
Kitu yenye nilikuwa nataka wewe hata unifanyie ni kitu moja tu. Anything, mimi sitaki wavurutane. Akisema alimpe kitu ya nyumba, akisema alimpe hii, yeye atasema anataka aje. End goal is mtu aende hivi, mwingine aende hivi, yeye afanye biashara zake bila watu kumtusi. Mi hata sina ubaya na yeye, that's why sitaki ikuwe vita.
Okay. Na nimegundua okay, nimegundua samahani, naangalia namna kunavyoenda.
Muyu yes,
Nilikuwa hapo mwanzo mwisho, na kitu kingine nimegundua hata huyo demu mwingine ambaye anaitwa Ann pia anaonekana hana roho mbaya, kusema tu ukweli.
mi hata sina ubaya na yeye, hata sina ubaya na
Yes. So, basi ni vizuri kwa sababu yuko hapa akapa tukazungumza, najua hatowaka, tumeshaongea huko, ataheshimu principle. Kwangu unaelewa kunavyoendaga, tuzungumze kama watu wazima ili jambo litoke njiani, maisha yaendelee. Guys, are you ready?
yeye. Bana, muniitie.
Huyu hapa. Comment section behave tafadhali. Mbona simuoni kwa guest tena? Kawera ndo nakuona hapa.
Sasa yeye afanye nini? Kawira apande hii live kufanya nini?
Hapana, ndo nataka aniletee huyo, nilikuwa namuona hapa kwa guest muda mrefu. Kawera, tafadhali nitie kwanza nani Ann ili tuweze kuzungumza hili jambo. Uzuri wa upande wa pili ambao ni huu hapa, brother yao amekubali makosa kama mtu, na hiyo inaitwa kuwa machua, kutobishana zaidi, na amesema kwamba chochote ambacho Ann atakubali kulipwa, kama akihitaji kulipwa atalipwa, which is very good. Hii ni njia ya maelewano. Au moderator ni gani?
Eh.
Moderators, natafuta yule anaitwa nani? Kawira tuzungumza, usijali OIBK.
Sasa yeye anakuja hii live
Natafuta mlengwa, natafuta muhusika tafadhali, ambao ni Ann. Tafadhali Kawira, subiri kwanza, hii ishu haikuhusu. Hii ishu ni ya hawa hapa. We tayari umeshapata kazi, so we tulia kwanza tu hawa wawili waelewane, wamalizani tafadhali. Oye, ameshakuja huyo. Tunaongea kama watu wazima guys. Yeah. Na nimependa the way YBK umeiendesha hii kitu yani bila mavurutano, mabishano, kwa sababu haisaidii yani. Nafikiri amefika, unaweza ukafungua upako ni kuone kama ni wewe. Ann, fungua kamera tafadhali.
Ni mimi Boscan.
Okay. Kutaenda hivi, karibu sana. Ann, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Tunaendesha hii kesi vizuri na kiujumla haina hii kesi ni kama imeisha yani. Nafikiri umesikia upande wa Kamotho family akiwepo kaka yao au ndugu yao mkubwa hapo akieleza kwamba hakujua kwamba yale yote ambayo yeye alikuwa anajua kwamba alidanganywa na amekubali makosa yote na hicho kitu amekikubali. Hiyo inaonyesha kwamba familia hii na wewe wanataka maelewano, hata kama mtu afanya kazi kwa pamoja, but muelewane. Na pia zaidi hapo kuna ofa ambayo imetokea. Kama kuna kitu ambacho unahitaji urejeshewe kwa yale yote ambayo uliwahi kutoa, unaweza ukasema, then mtaelewana, tujue namna ya kumaliza hili jambo bila matusi, bila kupigana vita, kwa sababu nyinyi wote ni wafanyabiashara na yeye pia ni mfanyabiashara. You guys hamwezi kujua maishani huku kuna nini, mtakuja kuhitajiana yani. Maisha leo tupo, kesho hatupo yani. So mic ni kwako tafadhali, uweze kuzungumza.
Nimekuwa nikisikiza, so hata kitu ya kwanza amesema iPhone irudishwe kesho, ama ni mimi nimesikia vibaya?
Ongea na mimi, amesema yes.
Sasa kama wanarudisha iPhone,
If you want.
hebu arudie nisikie, juu nimesikia wakisema iPhone, ako na iPhone 14 kwa nyumba atumiangi hiyo iPhone arudishe kesho, sijui nini nini. Hebu arudie nisikie, juu kama ni kurudisha iPhone, hata arudisha iPhone pekee, wanarudisha ni 200,000 yenye nilimtumia kuhama, furnishing all the house everything. Anarudisha pesa ya fridge. Biashara si hesabu, yeye alikuwa anafanya biashara. Mimi kama anarudisha iPhone, asirudishe iPhone pekee, anarudisha 200,000 ya Ya kufurnish all that house na 13,000 ya nini ya fringe. Acha hata nisihesabu hizo zingine nimemtumia hizo tu, hizo zingine ni mingi sana. Mi Moya akiamua kunilipa anaweza nilipa more than 700,000 yenye amekula yangu.
Okay.
Apart sihesabu yenye nimemlipa kwa biashara tukifanya business.
Sauti yako sawa, Ann, sauti yako iwe chini kwa sababu hatupigani vita. Hata wao pia walivyozungumza hawashauti. Tafadhali sauti yako iko chini, iwe chini kidogo ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo kiujumla umesema kwamba kama wamesema wanataka kukulipa hiyo iPhone ambao ulinani, wakiirejesha wakurejeshe na shilingi 200,000 Kenyan shillings na kuna 13K ya pembeni, mumemalizana. Is it right?
Yes, the rest I can't count. It's more than 700,000.
Yameisha hayo, usijali sasa.
Yes.
Nataka kwenda upande wa pili nisikilize pia wanasemaje. Young Blood, mic kwako.
Haya, mimi hata sijakuja kubishana na sijakuja ku go back and forth ama kurudishiana maneno.
Yeah. Okay.
Nimesema, nimekuambia yeye aseme kenye anataka kurudishiwa atarudishiwa.
Okay.
Kama ni hiyo hiyo pesa anasema ati anataka arudishiwe 200K, anaweza enda achukue hiyo nyumba. It was not deni, hata ikienda mbele, hata tuende mbele, haikuwa deni. Kama una you know business, you know hizi vitu, we soma comment sections ama ambiwa na watu anything, au kufosiwa, it was not stolen. She has a right to repossess that house. Sitakata, she has a right. Anaweza sema mi ndo nilikufanishia hii nyumba. Kama mi nilipee mtu 500K akaenda akanunua gari na nitake pesa yangu back, I will go and repossess. If you know, you know. So mi kenye nitasema ni Boscan, sikutaka vita, sikutaka ifike pahali itakuwa mimi nipate na vurugana na yeye.
Yeah.
Kenye nimesema ni mi sitaki kukuwe na beef ama kukuwe na madharau katikati yetu ama nini. So kama ni hiyo 200K alipea Moyo akaenda akafurnish hiyo house, she can go and repossess that house.
Yeah.
She can take the iPhone back. Hii ni kitu hata si ati tunaweza kaa chini ikuwe discussed na TikTok or anything. Hiyo ni kitu, hiyo 200K it was not deni, haikuwa deni bana, haikuwa kuibiwa. Si ilienda ikanunua nyumba, anaweza enda achukue nyumba au hizo vitu zote za nyumba achukue.
Okay, nipatie mic hapo hapo. Asante kwenye hilo, kwa sababu ikiwa pesa hakuna, anaweza kuchukua kile ambacho ili.
Siwezi mpee 200K nampee
Wait, nipatie mic, nipatie mic tafadhali. Okay. Hiyo pia na majirani wengi wamekubaliana nayo, nikiangalia wote wamesema yes, yes, ana uwezo wa kuchukua kila kitu cha ndani ya nyumba.
Eh, hata tukienda mbele ataambiwa repossess na and I'm ready for that.
Mic kwangu YBK, YBK mic YBK, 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 I'm gonna mute you tafadhali, tafadhali, tuelewane. Majirani wamekubaliana hiyo kitu kwamba ana uwezo wa kwenda kuchukua hiyo nyumba na vilivyomo vyote, hana shida, na majirani wote wamekubali. Je, nakuja kwako Ann, umekubaliana?
Mi nikisaidia Mboska nasaidianga kama nimeenda, si Moyo pekee nimesaidia. Have helped a lot of people TikTok. Ni venye mi uhelp na sundo na sipandangi guest, sijawahi waitisha. Ni venye Young Blood amekuja hapa in the name of hiyo iPhone, rudisha kesho, rudisha kesho. Nani amekwambia naweza chukua hata hiyo pesa naweza itisha?
No, hujaelewa. Ngoja sasa nikupe sasa mkanda. Nataka sauti yako ende chini. Mimi kama lawyer ambaye nimebobea katika haya mambo, mambo ya chai ndo mambo yangu, unaelewa? YBK mimi ndo nimemshare hata hiyo live nikiwa huko, nikamwambia kabisa evidence zote, kama mtu ambaye naelewa, msema kweli, mpenzi wa Mungu, unaonekana wewe Ann una haki sana kuliko upande wa Moyo, na huyu kijana hakutaka mambo mengi, unaelewa? Ametaka haya mambo yaishi, hakutaka mbishane, unaona? Ndo akasema kama kuna kitu utaamua kudai, unataka kitu chako kirejeshwe, it's okay, na kama utaamua kusamehe, kila mtu aende kivyake vyake, mmalizane kwa amani, pia itakuwa sawa. Narudia tena kwako, amesema kwamba kama utahitaji hiyo iPhone atakuletea kesho, kama utahitaji. Yes or no? Umesema yes, si ndio? Au no? Nijibu.
Ah, naweza jiexplain, nisiseme yes no.
No, usijali, nataka useme yes. Unataka iPhone au no? Twende mdogo mdogo, yani yes or no.
Mimi sahi, mimi mwenyewe natumia iPhone. So sahi niko na simu ngapi? Four phones. So I don't need any other phone. Niko na simu nne. Nikitaka simu nitajinunulia.
Okay.
Asante sana kwa hilo. Thank you. Subiri. So it means ngoja waibukie. Narudi kwako, narudi kwako. Subiri kidogo nakuja kwako. So umesema kwamba mpaka sasa hauhitaji hiyo simu.
Sitaki iPhone, sitaki, sitaki.
Sauti yako hatubishani, sauti yako chini. Tunakuja sasa kwa uswala la nyumba. Imesemekana kwamba utaenda uchukue nyumba na vilivyomo ndani. Utachukua au hutochukua? Kwa sababu tunaitaka amani hapa, hatutaki mpigane vita. Nijibu.
Nyumba. No, you just help and go. Tenda wema, nenda zako. Mungu ataniletea pesa mingi sana.
Kwa Okay, kwa sasa ina maana hauhitaji kitu chochote kile, kwa tuko hapa kwa ajili ya mazungumzo ya kumaliza matofauti yenu, si ndio?
Sitaki vitu za nyumba sahii. Sasa nitachukua nipeleke wapi? Labda nisaidie children's home, lakini niko sawa,
Ni sawa. Sasa wewe ndio ueleweki, naomba unielewe yani.
niko sawa Boscan, sitaki kitu, sitaki,
Nimekuuliza sasa, mbona unaingiza children's home? Kama unahitaji vitu sema unavitaka ukavichukue, lakini kama hutaki sema no, sitaki. Unataka au hutaki?
sitaki.
Thank you. Mashahidi ni majirani ambao wanatusikiliza and thank you so much kwa upande wako pia yani. Nakuja upande sasa hii kazi ni rahisi sasa.
Nilikuwa nataka kuongea na Ani dakika moja.
Muongee sasa bila kupigana vita. Chukueni mic.
Unaona, mimi hadi venye Boscan ulini text ndo nikaingia nikaona hiyo live, nikaona kenye ilikuwa inaendelea. So mi nikapitia hadi comment section ya hiyo sijui curated hiyo yao ya nguo. Nikaona hadi mwenye alikuwa na reply the comments alikuwa very mature, alikuwa hadi anasema mi sina vita na Moyo, nataka tu kujua, nataka tu kuambia watu why we no longer work together. So that's why hata venye ulitaka kuni-invite kwa hiyo live, mi sikutaka juu niliona sitaki mabishano, ndio nikafikiria nikaona kitu poa hapa ni si mi nataka Moyo a succeed in life, unaona, na sitaki vita na curated fashion, unaona.
Yeah. Yeah.
So that's why nikasema hata hii live, hata nilikuwa nimekwambia mimi hata sikuwa nataka curated akuwe hapa ama au ati tunavurugana, nilitaka tu kujua what's the way forward, unaona.
Yeah. Yeah.
So kama ni Moyo nimfungulie biz na mfungulie hii wiki. Kama kuna kitu wanaulizana na Ani like mi ni iishe like nini itafanyika, nini itafanyika ndio tu Ani aendelee na biashara zake.
Wafungue roho.
Mi hata sina beef na yeye. Kama ni Moyo ni sister yangu, hata nyinyi wote mkimthrow under the bus, siwezi mwacha under the bus. Sawa, nimeona she is guilty. Moyo anajua hata kwa group ya familia mi niliambia Moyo, mnaniaibisha, mnaibisha the Kamothos juu sasa mbona uende kutumiana ma voice notes ukiomba 10K na unajua mimi YBK niko na hiyo do, mbona hukuniambia hii simu umenunuliwa? Moyo alinidanganya amejibaia. So Moyo like mi nilikuwa ile position yenyewe sielewi anything, hadi Moyo anajua nilikuwa kila siku namcongratulate, namwambia wow, umefungua biashara. Like mi nilikuwa sijui anything, Moyo alinificha. So yeye unaona, kumbe alikuwa anaenda kwa curated kumtumia ma voice note, nihamishe, nifanyie, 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 whereas Moyo anakuanga na mimi, anajua mi naweza ningemhamisha, hata angeniambia nataka simu, hata ningemwambia kujia yangu. That's why nikasema si hii live ikuwe tu in a peaceful way, si ati mna work pamoja tena, ama si ati kuna something we are chasing, si mumalizane tu 50-50. Kama ni Moyo afungue biashara yake na aendelee na life yake, kama ni Ani alisaidia Moyo, that's why mi siwezi mwongelesha rudely, na mi siwezi kuja hapa nianze kumwambia nilisikia ulisema hivi, siwezi, hata sina hiyo like, ni tukue tu na very peaceful solution enye Ani ataendelea na life yake vizuri, na Moyo she's my sister, lazima life yake ikuwe poa.
Okay. Okay. Okay, nipatie mic tafadhali. Sawa. Nani Ann, tafadhali masharti ufungue kamera. Yes, ukuje hapa juu. Sasa ni muda wa kumweka Moyo na yeye azungumze na nani? Na Ann, kwa sababu wote hao waliwahi kuwa marafiki na wamekoseana, tulishajua kosa liko wapi. Katika haya mambo tunataka msameheane sisi kama watu wazima. Guys, life is too short. Pumzi ni bure, pesa inatafutwa.
Maisha kuna leo, kuna kesho, huwezi jua mtatafutana wapi. Unaona, nyi wote ni wasichana. So, nilikuwa naomba sasa, Moyo, kwa kuwa umeshagundua kila kitu na kaka yako amezungumza vizuri na umeshasikia upande wa mtu ambaye mlikuwa mkifanya kazi wote, tafadhali nilikuwa nakuomba kama una uwezo wa kumwomba samahani, msameheana. Hii kitu niishe, mumalizane kwa amani, ili ukifanya biashara yako ifanye kwa amani pia, na Anna akifanya biashara afanye kwa amani, mkunju, yani roho zenu zifunguke tafadhali. Chukua mic kwako Moyo. Umemute. Nataka mzungumze ni wawili, hatukusikii.
Hatukusikii.
Ngoja nikutumie mic. Mbona inakataa, inaniambia it's not available. Why? Kwani hauna followers? Wapo. Mbona inasema uweze?
Umdrop alafu umpandishe tena.
Haya. Adrop apande tena. Na ni vizuri pia kusikiliza comment section. Comment section wengi wanasema not fair. Nataka kuwauliza kitu. Tuseme tu ukweli. Nazungumza na nyinyi sasa. Mumeshasikia upande wa Ann. Ann ameshasema kwamba hahitaji kitu kwa sababu alitoa kwa moyo mmoja, si ndio Ann? Si ndio ulivyosema? Au niko sawa? Nazungumza na wewe na comment section.
Yeah, kwa sawa.
Nataka uridhike, nisiye nikafanya kitu ambacho roho yako haijapenda, si ndio?
Niko sawa Mboskan, lakini waache kuiput as if I, kama singe help bado. You see?
Yeah. Ni kweli
Let them up, acha wa appreciate. Juu that time they could not have done it.
True. Hiyo nao ni ukweli. Unachosema ni ukweli kabisa. Yeah. So ni muda wako wewe kuzungumza na yeye sasa, nyi wanawake wawili hapa tafadhali.
Sawa, mnanisikia sahi?
Yeah, tunakusikia sasa. Mzungumze wewe na Ann tafadhali.
Sawa, mi nitaanza na kuambia Anna asanti because for the 3 months tulikaa na yeye alinisaidia, hiyo siwezi kataa, alinishikilia and of course alinitoa somewhere cause alikujanga ile time nilikuwa home and then niko na hizo zote juu tulikuwa tunaongea kwa hiyo pseudo account yake hapa. So kutoka penye tulianzishana tukapelekana mpaka ikafika siku ya hiyo hii iPhone yenye mnaniambia nirudishe, of which ni sawa. Hiyo siku venye ilifika time nilikuwa nimeenda Coast na Kawira. So nikiwa huko Coast, unajua Anna alikuwa acha niongee kidogo alafu sasa ni tumalize, si ndio? Ndio hamjanisikia mimi.
Okay.
So this is what happened. Tulimeet na Ann online. Unajua kama ukiwa mtu wa TikTok aukosangi wale watu wanakupendanga, they'll just come, they'll snipe for you. Unaona time uko live and all that. So mi tulikuwa tunafanya business na my mom nini nini, anakuja na nisnipia, na alikuwa anakuja tu time yenye mimi niko, like most of the time alikuwa na snipe yenye niko. So unaona sasa hapo ndo tulianzanga kujuana polepole. Mi nikaenda Coast. Kwenda Coast, nilikwenda Coast tukaenda na kina Kawira and hao watu wengine. So venye tulienda, mimi simu yangu ikaingiwa na maji, so ikaharibika on one side. So venye iliharibika nikiwa live, Kawira alikuwa kwa jet ski, so mi nilikuwa na mrecord, so nilikuwa na 1 point something k watching. Mi nikasema venye tu mtu anasemanga, "Hey guys, simu yangu iliingiwa na maji ikaharibika." So it happened, alikuwa kwa hiyo live, akaniuliza ile iPhone, so nilikuwa na iPhone 11.
Wewe ulinitaja hani.
Nikamuona kwa hiyo live. Aya, so acha basi niongee, mimi niliingia kwa live yako Anna nikakusikiza. And since tumeambiwa tuongee kama hebu nifungulie WhatsApp hizo screenshots tafadhali.
Usijaribu kundanganya, ongea kila kitu venye iko.
Sasa huko ndo kuna huko, sikiliza sasa, nipeni mic sasa.
Sasa mi sikutaka hizi vitu moyona, niliwaambia sitaki ni go back and forth bana.
No, YB ndo yameshatoka huko. Nipeni mic.
No, mi hata sina,
Nini
Nipeni mic.
unaona mimi Boscan,
twende tu kwa solution.
Nipeni mic tafadhali.
Boscan, Boscan,
Sasa moyo,
Subiri, subiri kidogo.
Boscan, mi sina
mi sipendi
Nipeni mic.
shida.
Nipeni mic tafadhali. Nipeni mic. Moyo iko hivi.
Yes.
Ndugu yako Ameshaongea mambo yote. Siku zote Waswahili wanasema ukitaka kumla unaona bata, si unamjua bata ni mchafu. Ukitaka kumla siku zote usimchunguze. Hii ina maana gani? Ndugu yako ametaka matatizo yaishe. Sasa ukitaka kujua, ukitaka kuleta yalianzia wapi akaishia wapi, italeta mwanze kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Sasa basi kuna request ambayo iliyopo hapa ambao sasa mimi huwa nasikiliza majirani hapa.
Sawa, sitaongelea hiyo. Sawa.
Hiyo simu ambayo uko nayo hiyo iPhone, tafuta namna kesho ipatikane iende kwa muhusika ambao ni Ann, tafadhali.
Sawa.
Ya kwanza hiyo. Ya pili, kumaliza matatizo.
Sawa.
Ya pili, Ann, pia tutakuomba. Hii kitu ni kwa amani, sio kubishana. Kwa roho safi tutakuomba vile vitu vilivyopo ndani ya hiyo nyumba na kila kitu, nenda utachukua, hata ukipea watoto mayatima, Mungu atakubariki sana. But mwisho wa siku muachane kwa amani, ili msibishane kulienda hivi kukaenda hivi. Guys, nawarudia tena, nyinyi ni wasichana wadogo, ipo siku mtahitajiana. Hamwezi jua leo mnapigana, kesho mtarudiana, mtaongea kama kawaida. Unaona? But it depend mlimalizana vipi, kwa ugomvi au kwa mazuri. So utachukua vitu vyote vya ndani na utachukua na iPhone yako kama kawaida. Nafikiri hili litakuwa limeisha. Na uzuri pia Moyo pia amesema amekushukuru sana kwa muda wote ambao alikuwa akifanya kazi kwako.
Eh,
Hii it means a lot. Ina maana sio mwizi wa fadhila, anakumbuka wema aliwahi kukutendea. Unaona? Sasa na upande wako wewe pia naomba pia ufanye the same, mzungumze kama kuna mahali labda mliwahi kukwazana. Ni kwako sasa Mike, Ann. Tumalize haya mambo bila back and forth. Nafikiri tumemaliza hii kitu. Mike kwako Ann.
Sasa vitu naenda kuchukua aje? Sijajua venye naenda kuchukua, sijui nitazipata wapi, sijui nitafanya aje, so nieleze.
Boscan ilishakuwa peaceful juu ilishakuwa peaceful thing.
Okay. YBK mjibu. Yeah.
Moyo atamnini anaweza mwambia venye nini like location na vitu kama hizo, juu sasa si hakuna vita sasa, achukue simu yake na vitu zake na sio story ishe.
Sawa. Okay.
Sawa.
Ann, sister wa Ann.
Sasa ni hivyo na sasa kila mtu ende maisha yake sasa.
Sisi sawa Ann. Hakuna tatizo tena liliopo hapa. Tafadhali. So, guys,
Nyinyi ni wasichana ba, msipigane wasichana wadogo.
mtahitajiana you guys. Haya ni maisha ni mafupi sana. So,
Ndio.
okay, naomba kuna kelele hapo. Sasa Ann, umeridhika na hiyo kitu? Upande wako Ann.
Niko sawa. Niko sawa.
Asante sana. Guys, ambao mnazungumzia pesa, pesa ndio ile nyumba na vitu vilivyopo ndani na wameshakubaliana hivyo, na Ann amesema kwamba anachukua hivyo vitu anda kuvipeana kwa Children's Home, ndo walivyokubaliana hapa. Ye hana shida. Kwanza alikuwa amekataa, mimi ndo nimekubaliana na komenti zenu na nikawaomba kwamba watoe hivyo vitu wamalizane kwa amani. Nafikiri tumeelewana, ambao mnaandika money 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 money, tumeshaelewana. Simu inarejeshwa na kila na nyumba na kila kilichopo ndani. Tumeelewana hii mambo. By the way, mimi nimependa huyu kijana the way alivyohadithia na namna alivyotaka mambo yaishe kwa haraka bila kubishana, unaona? So muhusika ambayo yeye ndo mwenye duka ameshakubali, sioni haja wewe mtu ambaye uko comment section kupiga makelele yani, ushaona? Na Moyo pia mtakapoenda kukuongea kwa WhatsApp kama kawaida, tafadhalini wewe na Ann, tafadhalini, haya mambo yameshaisha ili nafsi yako iwe nyeupe, biashara zako ziende, ili nafsi yake iwe nyeupe, biashara zake ziende. Haya mambo imeyamaliza, msianze kubishana kupigana tena kwa WhatsApp. Wanasema
But Boscan, niko na nini? Niko na
uliza uliza,
mimi hizo vitu hata nikipelekea watoi, unajua haina haja nipelekea hata watoto wa children's home vitu zenye zimelaliwa, vitu zenye zishatumika.
ndio
Nikitaka children's home, Mungu atanipea pesa, nitawanunulia vitu zao. Mimi sioni haja ya kuchukua hizo vitu kabisa, sioni.
Basi kama ni hivyo, comment section mwache kuandika no no tena. Muhusika anaongea, wewe unampangia maisha.
Tuheshimiane kwenye hilo hapo. Ikiwa sasa muhusika
Maybe kitu
ukitoa
nilikuwa nasema maybe kitu arudisha iPhone, nitapea sistangu ananga iPhone.
hapo basi sawa. Good. Hapo ndo tumekubaliana vizuri. Huyu msichana huyu Ann hana roho mbaya. Mimi nikimwangalia tu, trust me, msema kweli mpenzi wa Mungu, we Ann hauna roho mbaya. Hata huyu pia ni sio mbaya hivyo, kwa sababu amekubali makosa, amekubali kwamba uliwahi kumsaidia. But mimi ningekuomba kitu sasa tumalize. Moyo mwa apologize rafiki yako wa zamani, yaisha ya mama, yaisha.
Sawa. So kwa heshima ya hiyo 3 months yenye tulikaa na Ann, tukajuana, tukasaidiana kibiashara and all that. Mi nasema pole for anywhere nishai kukwaza ama ukafeel vibaya juu yangu. Mi nitasema pole and because kama tu vile wamesema maisha ni kidogo and yeah, so I'm so sorry.
Very important. Ann, umeaccept? Mike kwako.
Mi sina shinda juu hatuwezi patana, so sina shinda, it's okay.
Yameisha.
Lakini kitu naweza sema wasijaribu, hiyo shop iko karibu na mahali wako. So mimi ile kitu tu naweza omba wasiwahi pea wakasi wenye watakuwa hapo hard time ya kufanya kazi hapo.
Sasa hiyo ni sasa hapo ni kazi yao sasa,
Yes.
Hiyo hard time aje?
usiwaingilie.
Hebu like.
YBK, Mike iko kwangu. Ni Mike, usijali, usijali. Sasa hiyo tumeshamaliza hayo yote. Ukisema wasipee watu hard time, hiyo sasa ni kivyao vyao na watu wengine. Si tumekuja kusolve matatizo. Nafikiri hili limeisha leo. Amekuapologizia na wewe umesema umeaccept, na mwisho wa siku umesema katika vitu vyote ambavyo unavitaka unahitaji simu iPhone utapewa, lakini vitu vya ndani na vitu vingine vyote hauhitaji, na hii tunakushukuru sana kwenye hilo hapo. Nafikiri guys limeisha. Nijue tu lini iPhone inarudishwa, ni lini uwe umepanga moyo kuirudisha.
Kesho asubuhi.
Very important. Kesho asubuhi utaletewa simu yako. Tafadhali msipigane, nyinyi bado ni wasichana wadogo, na waomba na msiletewe maneno ya papembeni. Najua mmeshamaliza, mmeshaombana samahani, haya yote nafikiri yaishi sasa.
Boscan, si mimi nitachukua, nitatumana ichukuliwe juu sitaenda hivyo side.
Haina shida, haina shida nani Ann, haina shida as long as itakufikia. Mambo mengine kwamba itafika itakuwaje, mengine hatujui. Anyway, kuna ishu nyingine ambayo inaendelea moyo, hii ya huyu Ann tumeshamaliza, nafikiri kila kitu iko sawa. Kuna ishu nyingine ya mtu anaitwa Frank. Kuna namna mlifanya biashara, I don't know what happened. Hebu nieleweshe, nilikuwa hapo nimesikiliza. Na useme tu ukweli. Okay.
Tulikuwa tumeandikwa na brand the same, Good Start Adventures. So tulikuwa tumeandikwa na bosi mmoja. So na venye kama content creators mnatafutangwa, mnaandikwa hivyo. So tulikuwa tuna work pamoja na tulikuwa kwa hiyo kampuni.
Nitafuteni Frank guys, nitafuteni Frank and then oh, Young Blood remove. Wananiambia ni mremove. Pia muonyesha kitu gani? Au ni kwenye gari, sijui ni kitu gani ameonyesha. Okay. Nani ni pombe? I don't know, sijui ni kitu gani. Nimeambia ni remove hiyo kitu. Ngoja ni block mtu tafadhali mara moja. Oh, ni shisha. Oh, that's why. Ha, we nawe tuko live unashashisha, we nawe unataka kupigwa mpaka wamenitolea hiyo AI imeondolewa haraka sana yani. Okay. Okay. Frank, popote ulipo, kama upo hapa tafadhali tunataka tumalize hili jambo. Kama uko hapa moderator, nitafuteni Frank. Nimesikia pia alilalamika hapo. Nataka tumalize haya matatizo guys, tumalize matatizo, tuishi na amani. Sababu nimesikia amelalamika upande wake kwamba mlifanya kazi wote, mwisho wa siku hakupata malipo yeye alivyodai. Wewe ndio ulisababisha kupata malipo, so ndio namhitaji aje hapa tuyamalize yani.
Toa Ann, sawa. Ann, nafikiri tumeshamalizana, majirani wananielekeza nikutoe kwa sababu kila kitu iko sawa, then to focus na mambo mengine. And mimi nakushukuru sana kwa ukarimu na namna mlivyoelewana hapa. Thank you.
Nitoe, sitajua kujitoa, nitoe.
Aya. Sawa. Tayari nishamshusha guys, kwa sababu nyinyi ndio mmeniomba hivyo. Sawa, naomba Frank popote ulipo, Frank popote ulipo, Frank. Frank popote ulipo tafadhali moderator nitafutieni mwenye hiyo paa ya kupandisha, nitafutie Frank ili tumalize hili jambo. Kwa upande wa moyo yameshaisha. Kawera hahusiki na moyo. Hawahusiani chochote kitu hapa. Kawera amepata kazi kwa Ann na Kawera ndo amefanya hiyo chai inafungua tukiwa hapo, so sioni nini ni ambayo itaendelea between hapo, between ya Kawera na huyu msichana ambaye ni Moyo. Yes, hiyo nimeshawaambia. No, hiyo tumeshaambizana hiyo. Comment section, ngoja ni kublock. Nilishasema tukiwa hapa, make sure una respect watu. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na si kutukanana. So Frank, popote ulipo, tunakuhitaji tumalize haya mambo. Je, Moyo,
Yes.
kwa sababu Kawera husiki na issue yako, but alisema kuna story anataka kukuelekeza, kukupa kama advice. Je, unataka kumsikiliza?
Najua kenye anaongelelea. But ni sawa tu, acha apande. Iko tu sawa.
Okay. Unaona mi napenda watu ambao wako calm na unaona haubishani, hiyo pia ni vizuri zaidi. Okay, Frank, ni muda wako wa wewe kuzungumza na Moyo, tujue matatizo tunamaliza vipi yani. Fungua mic mzungumze, tujue tunamaliza kwa amani tu haya mambo. Okay. Guys, narudia tena. Hakuna kitu katika hii dunia ukijua umekosea mahali na ukaomba samahani na ukaacha maisha mengine yaendelee. Hiyo ni akili. Ni akili na yani huwezi elewa. Kwa mtu ambaye uko hapo unaweza ukamwona labda ni mpumbavu. Na Ann pia sio msichana mbaya. Hiyo story imeshaisha. Ann pia ni msichana ambaye nimegundua ana moyo mzuri, ana moyo wa kusaidia. Ukisikiliza evidence zake na mambo mengine, yani alikuwa mwema pia naye yani. Ushaona. Lakini advice yangu sasa kwa Ann, unataka kuajiri sasa kwa sasa, hakikisha unafungua akili kwa yote ambayo yamekutokea, upate mafunzo kutokana na haya yote yani. Usije ukalia baadaye. Hiyo tu. Mimi nimekuelewa kabisa, na ndio maana hii story imeisha kwa uharaka kwa sababu mumeshakubaliana, but jifunze kutokana na makosa. Hakuna mwema katika hii dunia. Biashara inakuwa ni nzuri ukiifanya peke yako. Ukishaingiza watu tofauti tofauti, utakuja kuona mengi zaidi kuliko hata ambao umeona kwa huyu ambaye anaitwa Moyo. Thank you. Frank, tunakusubiri wewe. Unmute. Oh, okay, sawa, karibu.
Na hope mko sawa.
We are good, yeah.
Anyway, mimi sina okay, asante. Sina maneno mingi ya kusema. Thank you. Sijui ni network yangu ama ni nini, mnanisikia?
We are tunakusikia.
Hello.
Tunakusikia. Hey.
So, thank you. Hey, mniambie pole pole bana.
Okay.
Pia mimi niko salama. Akili kuamka nimeamka hata nilikuwa nimelala. So, mimi ile kitu nitasema saa hii ni ukweli, vile nilikuwa nimesema. Huyu ndiye ni yeye alinipeleka mahali nilikuwa ninaogelea. Na kwa sababu sitaki maneno mingi saa hii, wakati nilikuwa live nilipigwa simu Na tukaongea na watu wenye walikuwa ninaongelea. Na tukasema on Tuesday ndio nitalipwa. Nisipolipwa nitakuja hapa kusema nitalipwa. Yeah.
Oh, okay. So ina maana mmesha resolve chini ya maji kwamba on Tuesday watakusort. Okay, that's really good.
Lakini ni vizuri huyu athibitishe. Ni vizuri huyu athibitishe hivyo.
Okay, Moyo, tueleze pia, amesema ameongea in short. So tueleze pia na wewe upande wako. Ni ukweli au ni uongo?
Mi pia nilikuwa nimeandikwa na hiyo company kama yeye tu.
Okay.
So tulikuwa workmates, tumeitwa na company hivyo tuna work together. Na mi sijaongea na wao, so lakini niliona walikuwa wananipigia earlier, so sikushika juu nilikuwa naingia live.
Okay.
So nitashika nikitoka nisikie kenye wanasema.
Okay, so kwa mujibu wa Frank amesema kwamba wamempigia wakasema on Tuesday watamlipa pesa yake ambayo pia alikuwa anawadai. Maybe na wewe wanataka kukulipa pesa yako yani. Who knows? On Tuesday ikiwa hawajamlipa Frank atakuja hapa, tutajua namna ya kuenda nalo mpaka apate pesa yake. Nafikiri kwa upande wa Frank hiyo pia imeisha. Si ndio Frank?
Ni vizuri athibitishe kama ni ukweli ni yeye alikuwa amenipeleka nisikuwe nilidanganya. Unajua leo haikuwa Sunday. Oh, haikuwa Sunday.
Alikubali.
Ni wewe ulikuwa umenipeleka.
Amekubali.
Cause waliniambia niwatafutie Frankie juu mi ni msee wa TikTok na wao juu si watu wa TikTok, mimi ni rahisi kumfikia. So mi ndo nilimleta kwa hiyo job, nikamwambia pa kuna job fulani kwa hivi na hivi na hivi. So yeah, ni ukweli mi ndo nilimleta. But now tulikuwa tuna work for the same company. Unaona?
Yameisha.
Yeah.
Okay, Frank, nafikiri hiyo imekaa sawa until on Tuesday.
Wapi nuru yangu?
Thank you Frank huyo.
Amen.
Haya, mudu wa nyumba pia nakushukuru sana ndugu yangu, asante pia kwa kuclarify hii kitu imeshaisha. Naomba tu focus na kuna mtu nitakum huyu hapa. Mi sipendi watu wa kutukana na comment section na mtu hajakukosea. Tuko hapa kwa ajili ya amani na kumaliza matatizo. Wewe unakuja from nowhere unaanza kutukana mtu yani. Kula block confirm Shakahola, thank you. Maku. Haya. Nikuulize kitu nani, okay. Frank, unaweza ukashuka ukabaki hapo before and it depend on you. Nikuulize kitu okay. Kuna kitu nataka nikuulize Moyo. Haya mambo yote yameshaisha. Asante kwa mwelewa na kukubali makosa na kufocus na kufanya kile ambacho kinahitajika ili uishi na watu vizuri, unaelewa?
Yeah.
Ni issue gani ambayo between ambayo unahisi Kawira anaizungumzia ili isije kuja baadaye pia ikawa kama chai ukiwa kwenye biashara ikakuharibia? Ni issue gani? Kwa sababu alitaka kuzungumza before tukamziwia.
I think ni hiyo tu ya hiyo company, siko sure tu. I think ni hiyo tu company yenye tulikuwa tumekuwa tumeandikwa different companies na Kawira mara mbili, ya shule na ya traveling.
Basi but
So sijui exactly kenye anataka kusema, but I think ni hiyo issue, sijui.
no, sio hiyo, na alizungumzia eti kuna mama ambaye yupo sijui mwenye matiti gani sijui namna gani sijajua ni yupi.
Namjua mwenye anaongelea, but mi Boscan sitaongelelea cause huyo mtu ndio alikuwa bosi wetu, so mi siwezi ongelelea hiyo. Yeye ongea on her side, but mimi juu hakuna mahali naingililia hiyo sitaongelea.
Na yeye pia hakuongea kwa ubaya kwamba kuna mahali unaingilia, alisema kwamba wewe unajua. Yeye hakusema kwamba yeah.
Yani najua mwenye anaongelea ni bosi alikuwa ametu employ hizo businesses mbili, so hiyo kwa sababu hiyo ni mambo na biashara huyo madam, mimi siwezi ongea cause I have nothing to say about it.
Basi sawa.
So hiyo siwezi ongelea.
Maana mimi nilisikia tu mambo ya matiti nikachanganikiwa, na mimi pia ninavyopenda mnapenda maziwa, nikasema hapa lazima nijue ukweli. But hata Kawira alisema kwamba wewe unajua, sa hakusema kwamba wewe ni umeakiziwa kwamba alisema tu unajua. So nimeshaelewa.
Yeah, najua kila kitu.
So mimi ni okay, kwa siku ya leo sasa, kwa kuwa mambo yameisha vizuri na mtaenda chini ya maji, mjue hiyo iPhone ipatikane, hivyo vitu amekuachia na muishi kwa amani, msipigane vita.
Nyinyi wasichana wadogo, naomba sasa uweze mkapumzike sasa, mtoe kwa hii live, na mimi nawatakia kila la heri. Ya, nawatakia kila la heri. Aya, barikiweni sana. Aya.
You too.
Okay. Makofi kwangu tafadhali, muone kwa nini kesho. Sasa Kawera, kuja sasa, uje unaambia huyu mwenye matiti ni nani, anahusika vipi, alifanya nini? Na mbona kama mimi nahisi ni Kamunge kwa umbali, sababu Kamunge ndo nimuona kwenye gari ameweka matiti namna hii, nikasema au ni wewe, unajua nikana au ni Kamunge, nasema hapa, au labda namsingizia. Hapana, Kawera tafadhali, karibu kiti cha mbele tafadhali. Moderator, nileteni Kawera kabla tujaendelea. Haya mambo ni mazito. It's too much information guys. Unajua leo nimemwona nani Kamunge kwenye gari, matiti amepanda kama matairi ya ndege, nikasema itakuwa huyu huyu. Maybe itakuwa huyu huyu Kamunge. Kawera tafadhali kuja bujubuju. Nitakunulia chupi ya kitenge utavaa utapendeza siku ya Krismasi. Hiyo ndo zawadi yako ukifunguka. Kawera tafadhali kuja. Tafadhali kuja. Kawera. Kawera. Moderator nileteni Kawera tafadhali. Kawera uko wapi? Ametoroka. So ina maana Kawera hayuko kwa guest. Mwiti. Sasa Mwiti anahusika vipi? Angalia unaye. Hii kesi inamhusu vipi Mwiti? Si mko na wazimu? Mpasuka macho haimuhusu hii kesi guys. Wamesema Mwiti anahusika. Thank you TT Brown. Thank you my brother. You guys tell me, Mwiti anahusika vipi? Ni bwanake. Ata ala. Yo, haki mtakuja kuniua. Sasa kama ni bwanake atakuja kuongea on behalf na yeye hajui kinachoendelea, haki majirani mtakuja kuniua. Too much information. Hata mpasuka macho simuoni hapa kwa hiyo guest. Simuoni mpasuka macho hapa guys. Mpasuka macho uko wapi? Kawera jitokeze bwana, tumalizane na wewe. Mwiti hayuko hapo guys. Kawera jitokeze tumalize hii habari haraka haraka. Mimi najua hawezi kuzungumza. You know why? Mimi nahisi alitaka kurusha hii ngori waanze kuidiscuss na huyu, mwisho wa siku wamwachie huyu, then huyu naye hayuko tayari kwa sababu huyu anajua lakini hahusiki. Kawera zaidi. So Kawera jitokeze bwana. Nitakunulia sidiria uvae. Au nilishika Munge. You guys, don't you think nilishika Munge anazungumziwa hapa? Ni vile ile namba yangu, ile simu ya namba ya za watu ilipotea, so sina. Sio Rishika. Yes, ni yeye. Nilishika Munge kweli? No, sio Rish BK. Mnanichanganya sasa. Sitaki kumsemea mtu uongo guys, sio poa. Wengine mnasema ni yeye, mnasema sio yeye. Kawera sajitokeze sasa atueleweshe. Hata atupe kwa kodi tutafungua wenyewe. Wanasema ni yeye. Na mbona Kawera anaogopa kumtaja jina? So majirani, kama hayuko hapa sasa, Kawera kama hayuko hapa then ina maana hayuko tayari kuizungumza. Si huyu hapa comment section. Si mnipandishie huyu Kawera. We madam available. Madam available kuja hapa. Madam Brad. Madam Brad uko wapi? Tokeni kwa guest kama huhusiki, toka kwa hiyo guest.
Nataka nifunge hii live sasa hivi. Brand ambassador. Anyway, hayuko hapa. Yuko comment section kupanda ameogopa. Unajua anachokiogopa ni kitu gani? Na kwa nini hamtaji kama Rish Kamunge? Niwape siri sasa. Kuna connection kubwa between ya Kanyari na Rish Kamunge. Yes. Na hiyo biashara na Kanyari pia ni muhusika wa hayo mambo. Yes. Kawira anaogopa kumtaja Rish kwa sababu akimtaja tu kidogo hivi Kanyari pia ameingilia kati, yani moto utawaka, kutakuwa ni hakueleweki, yani kutanuka mavi hapa muda si mrefu. Yes. Abishi. Kama Abishi si niko hapa, ajitokeze. Mi sifunguki mpaka afunguke mwenyewe. Rish Kamunge ameshafika. Huyu naye hata hajatuma hatimi. Rish Kamunge, najua tuma kwanza hatimi na hujanifollow na hii account. So sikupandishi. Na hii itakuwa ni pseudo, si account yako. Ina followers 300. Kuja na account yako tafadhali. Yes. Majirani, kama hujanifollow na hii backup, make sure umenifollow. Kama hujanifollow na hii account ambayo niko nayo, make sure umenifollow. Na bila kusahau, naomba uweze kuregister tafadhali. Moderator ni nani anakupa ujuzi wa kupandisha hii power? Nitawanyang'anya.
Boscan, sio mimi Kawira anaongelelea.
Hii power nitawanyang'anya. Mnanitoa kwenye mood, una mimi sioni. Mbona na huyu anajitetea haraka sana, eti sio mimi anaongelea. Mnajuana. Ingelikuwa ni uongo ungepanda hapa ukawaka moto wewe. Ungeshawaka moto wewe. There is something behind it, something fishy chini ya maji hapo. Hii power, ngoja nikitoka tu hii live na wanyang'anya. Hii power is very expensive. I'm sorry lakini kuwapigia makelele. Ndio hivyo tena. Sasa mnanichanganya. I'm sorry moderators. Yeah. Kawira ndo natakia kutuelewesha. If you know you know. Tangu lini Rish Kamunge akaja na sauti ya upole kama anabatizwa? Akaongea sio mimi Kawira nazungumzia. Kama unamjua mbona hujatutajia? It means unajua. Utakuta neno imeandikwa live event then register. Ni bure kabisa. Go to my bio, live event, register for free kabisa yani. If you
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.